Neno letu la leo, kama unaandika, andika kichwa cha somo, mwanamke na siri ya utii. Mwanamke na siri ya utii. Haleluya. Utii ni msingi muhimu wa uhusiano wa mwanadamu na Mungu. Ukisoma katika maandiko, utii haujaonyeshwa kama tendo la, bali ni msukumo wa ndani unaoonekana kutokana na imani, amani na kukubaliana kujisalimisha katika kuyafanya mapenzi ya Mungu. Haleluya. Utii ni msingi muhimu wa mahusiano ya mwanadamu na Mungu. Haleluya. Maandiko yanaonyesha kwamba utii sio tendo la nje peke yake, lakini ni ule msukumo wa moyo, haleluya, unaokubali kutokana na imani, amani na kuwa radhi kujisalimisha katika mapenzi ya Mungu. Mwanamke mtii si yule ambaye hana changamoto. Mwanamke mtii ni yule aliyeamua kusikia kile kitu Mungu anasema. Haleluya. Tunaenda wote sawa? Mwanamke mtii ni yule ambaye ameamua kusimama na kile ambacho Mungu amesema, hata kama hali, mazingira au gharama inaonekana kwenda kinyume na uamuzi huo. Bwana Yesu asifiwe. Ukisoma katika Yakobo ile sura ya kwanza na mstari wa 22 inasema, kuweni watendaji na si wasikiaji tu. Hii inamaanisha kwamba kutenda peke yake hakujitoshelezi. Kusikia peke yake hakujitoshelezi. Unahitaji na kutenda ndio utimilifu utokee. Bwana Yesu asifiwe. Ndivyo ambavyo utii huifanya imani kuonekana katika hali halisi ya nje. Na ndio maana Biblia inatuonyesha wanawake ambao walisikia, wakaamini, wakaamua kuchukua hatua ya utii, na maamuzi yao ya utii yalileta matokeo makubwa kuliko vile ambavyo walifikiri. Bwana Yesu asifiwe. Na leo tutaenda kuangalia wanawake sita. Bwana Yesu asifiwe. Mwanamke na siri ya utii. Amen. Fungua nami katika kitabu cha Luka sura ile ya kwanza mstari wa 26 hadi 38. Neno la Mungu linasema, mwezi wa sita malaika Gabrieli alitumwa na Mungu kwenda mpaka mji wa Galilaya, jina lake Nazareti, kwa mwanamwali bikira aliyekuwa ameposwa na mtu jina lake Yusufu wa mbari ya Daudi, na jina la bikira huyo ni Mariamu. Akaingia nyumbani kwake akasema, salamu, uliyepewa neema, Bwana yu pamoja nawe. Naye akafadhaika sana kwa ajili ya maneno yake, akawaza moyoni, salamu hii ni ya namna gani? Malaika akamwambia, usiogope Mariamu, kwa maana umepata neema kwa Mungu. Tazama, utachukua mimba na kuzaa mtoto mwanamume, na jina lake utamuita Yesu. Huyo atakuwa mkuu, ataitwa mwana wa aliye juu, na Bwana Mungu atampa kiti cha enzi cha Daudi baba yake. Ataimiliki nyumba ya Yakobo hata milele, na ufalme wake utakuwa hauna mwisho. Mstari wa 34. Mariamu akamwambia malaika, litakuwaje neno hili, maana sijui mume? Malaika akajibu akamwambia, Roho Mtakatifu atakujilia juu yako, na nguvu zake aliye juu zitakufunika kama kivuli. Kwa sababu hiyo, hicho kitakachozaliwa kitaitwa kitakatifu, mwana wa Mungu. Tena tazama, jamaa yako Elizabeti naye amechukua mimba ya mtoto mwanamume katika uzee wake, na mwezi huu ni wa sita kwake yeye aliyeitwa tasa, kwa kuwa hakuna neno lisilowezekana kwa Mungu. Mariamu akasema, tazama, mimi ni mjakazi wa Bwana, na iwe kwangu kama ulivyosema. Kisha malaika akaondoka akaenda zake. Haleluya. Hapa tunamwangalia Mariamu, mwanamke aliyeonyeshwa katika Biblia. Tunaona akipata niseme sio mwaliko, akipata ujio wa malaika, ni ugeni kutoka kwa Mungu. Haleluya. Ukimwambia kwa habari ya yeye kuchukua mimba na kumzaa aliye mtakatifu. Bwana Yesu asifiwe. Nakumbuka katika nyakati hizo Mariamu alikuwa tayari ameshaposwa na Yusufu na alikuwa hamjui mume. Bwana Yesu asifiwe. Na katika desturi zao, ukikutwa hauko kama jinsi ambavyo wewe umezaliwa ni changamoto. Bwana Yesu asifiwe. Lakini ukiangalia katika yote haya ya namna ambavyo alikuwa anaongea na malaika mjumbe kutoka kwa Mungu, mwisho akasema, tazama mimi ni mjakazi wa Bwana, na iwe kwangu kama ulivyosema. Kisha malaika akaondoka zake. Bwana Yesu asifiwe. Tunaona Mariamu alisikia, akaamini na alichukua hatua ya utii kwa kile ambacho Mungu alikuwa amekisema kwake kupitia malaika. Bwana Yesu asifiwe. Hakuwa anaelewa mwisho itakuwaje. Hakuwa anaelewa mbeleni ni nini kinatokea, kwa sababu picha kamili ya mbele ilikuwa haipo. Lakini yeye alikuwa anauona ule mwanzo. Bwana Yesu asifiwe. Lakini yeye alichukua hatua ya utii, akatii kile ambacho Mungu amemwambia kupitia malaika. Kwa hiyo alimtii Mungu kupitia kile ambacho malaika alisema naye. Na tunaona mwisho alikuja kuzaliwa mtoto ambaye alikuwa ni ukombozi wa ulimwengu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo tunaona utii wa Mariamu ulijisalimisha katika mapenzi ya Mungu, na tunaona tukapata ukombozi. Hivyo Mungu anaweza akakupa picha ya mwanzo pasipokuwa na mbele, lakini utii wako ukapelekea Mungu kuweza kukutumia na kulifikisha na kufikisha kile ambacho amekukusudia kwa wewe kutii yale yaliyo mapenzi ya Mungu. Bwana Yesu asifiwe, japokuwa hauoni picha ya mbele. Haleluya. Amen. Mwanamke wa pili, andika Hana. Utafungua nami Samueli wa kwanza, tutaanzia mstari ule wa 9 hadi wa 11. Baada ya hapo tutaenda mstari wa 27 hadi 28. Sura ya kwanza, Samueli wa kwanza sura ya kwanza mstari wa 9 hadi wa 11, kisha tutaruka na kwenda mstari wa 27 hadi mstari wa 28. Neno la Mungu linasema, ndipo Hana akainuka Walipokwisha kula na kunywa huko Shilo, naye Eli kuhani alikuwa akiketi kitini pake kwenye mwimo wa hekalu la Bwana. Naye huyo mwanamke alikuwa na uchungu rohoni mwake, akamwomba Bwana, akalia sana. Akaweka nadhiri akasema, E Bwana wa majeshi, ikiwa wewe utaliangalia teso la mjakazi wako na kunikumbuka, wala usinisahau mimi mjakazi wako, na kunipa mimi mjakazi wako mtoto mume, ndipo mimi nitakapompa Bwana huyo mtoto siku zote za maisha yake, wala wembe hautamfikilia kichwani kamwe. Mstari wa 27. Huyu sasa ni Hana. Naliomba nipewe mtoto huyu, Bwana akanipa dua yangu niliyomuomba. Kwa sababu hiyo mimi nami nimempa Bwana mtoto huyu, wakati wote atakaokuwa hai amepewa Bwana. Naye akamwabudu Bwana huko. Bwana Yesu asifiwe. Huyu ni Hana, mwanamke mwingine aliyochorwa katika neno la Mungu au katika Biblia. Tunaona Hana alikuwa na changamoto ya kupata uzao. Haleluya. Na tunaona alikuwa akipita katika hali ngumu sana. Na wakati mwingine hata yule mke mwenzake alikuwa akimchokoza. Biblia imeandika alikuwa akimchokoza. Lakini katika hayo yote mume wake alimpenda, na wakati mwingine alikuwa akimpa sehemu mbili zaidi. Yaani wewe ukipewa moja mwenzako anapewa mbili. Lakini kwake yeye bado haikuwa imeziba ile nafasi ya yeye kukosa mtoto. Na tunaona alikuwa na uchungu moyoni mwake, na akaenda hekaluni kwa Mungu kulia, na alipolia aliweka nadhiri yake mara baada ya kupata mtoto ni nini atakachokifanya. Na ukisoma katika mstari wa 27 hadi 28, neno la Mungu linatuonyesha kwamba Hana alifanya kile kitu ambacho alimwahidi Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Alikuwa na changamoto, na mara baada ya changamoto alienda kufanya sawasawa na nadhiri yake. Alimwachisha mtoto, akaenda akampeleka, akamwacha kule, akaendelea kutumika akiwa katika hekalu la Mungu chini ya Nabii Eli. Bwana Yesu asifiwe. Tunaona utii wa Hana kufanya kile ambacho alikiwekea nadhiri mbele za Mungu. Mwisho wa siku ulienda kumuinua mtoto Samueli, naye akawa ni nabii na mtumishi mkubwa wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo Hana utii wake ulikuja mara baada ya Mungu kumjibu. Unapokwenda mbele za Mungu, utii wako hautakiwi kuishia pale ambapo wewe unaenda kuomba na kueleza changamoto yako. Utii wako unatakiwa uendelee hata pale mara baada ya Mungu kukujibu haja ya moyo wako. Kwa sababu usipofanya hivyo, utii wako hauwezi ukawa na matokeo kama jinsi ambavyo tunamuona Hana ilivyokuwa kwake. Bwana Yesu asifiwe. Mwanamke na siri ya utii. Haleluya. Utafungua nami katika kitabu cha Yoshua sura ile ya kwanza na mstari wa 14, na hapa tunaenda kumwangalia Rahabu. Neno la Mungu linasema, Yoshua mwana wa Nuni akawatuma watu wawili kutoka Shitimu kwa siri ili kupeleleza, akawaambia, enendeni mkaitazame nchi hii na Yeriko. Wakaenda wakafika nyumbani kwa kahaba mmoja, jina lake aliitwa Rahabu, wakalala huko. Mfalme wa Yeriko akawaambia kusema, tazama. Mfalme wa Yeriko akaambiwa kusema, tazama, watu wawili wa wana wa Israel wameingia humu leo usiku ili kuipeleleza nchi. Mfalme wa Yeriko akatuma watu kwa Rahabu akasema, watoe watu wale waliokuja kwako, walioingia ndani ya nyumba yako, maana wamekuja ili kuipeleleza nchi. Yule mwanamke akawatwaa wale watu wawili, akawaficha, akasema, naam, Wale watu walikuja kwangu, lakini sikujua walikotoka. Ikawa kama wakati wa kufungwa lango la mji, kulipokuwa giza, watu wale wakatoka, wala sijui walikokwenda. Watafuteni upesi, maana mtawapata. Mstari wa 6. Lakini yeye alikuwa amewapandisha darini, akawaficha kwa mabua ya kitani aliyokuwa ameyatandika juu ya dari. Basi hao watu wakamfuatia kwa njia iendayo Yordan mpaka kivukoni. Na mara wale watu waliowafuatia walipokwisha kutoka, wakalifunga lango. Tena kabla hawajalala, akawaendea juu darini, akawaambia wale wanaume, mimi najua ya kuwa Bwana amewapa ninyi nchi hii, na ya kuwa hofu imetuangukia mbele yenu, na ya kuwa wenyeji wote wa nchi wanayeyuka mbele yenu. Maana tumesikia jinsi Bwana alivyoyakausha maji ya bahari ya Shamu mbele yenu hapo mlipotoka Misri. Tena mambo hayo mliowatendea wafalme wawili wa Waamori waliokuwa huko ng'ambo ya Yordan, yaani Sihoni na Ogu, mliowaangamiza kabisa. Na mara tuliposikia hayo, mioyo yetu iliyeyuka, wala haukusalia ujasiri wowote katika mtu awaye yote, kwa sababu yenu, kwa kuwa Bwana Mungu wenu yeye ndiye Mungu katika mbingu juu na katika nchi chini. Basi sasa nawasihi niapieni kwa Bwana, kwa kuwa nimewatendea hisani, ya kwamba ninyi nanyi mtaitendea hisani nyumba ya baba yangu. Tena nipeni alama ya uaminifu, ya kwamba mtawaponya hai baba yangu na mama yangu na ndugu zangu wanaume na wanawake na vitu vyote walivyo navyo, na kutuokoa roho zetu na kufa. Wale wanaume wakamwambia, uhai wetu badala ya uhai wenu, ikiwa hamuitangazi habari ya shughuli yetu hii. Kisha itakuwa wakati Bwana atakapotupa nchi hii, tutakutendea kwa hisani na uaminifu. Bwana Yesu asifiwe. Huyu ni Rahabu. Haleluya. Tunaona utii wa Rahabu unaonekana katika imani yake. Anawaambia hivi, ninajua Mungu amewapa nchi hii. Amesikia matendo ya Mungu kwa namna ambavyo mkono wake Mungu ulikuwa juu yao na namna ambavyo waliwafanya wale watu. Bwana Yesu asifiwe. Ina maana Rahabu alikuwa ana taarifa sahihi za kutosha juu ya Mungu wa Israeli na majeshi yake yote. Kwa hiyo wakati wale watu wanaingia pale, Rahabu alikuwa anaelewa Mungu anayemtumikia ni Mungu wa aina gani. Bwana Yesu asifiwe. Na tunaona kutokana na ile imani ambayo tayari ilikuwa ndani ya Rahabu, baada ya kusikia yale matendo makuu, alimtii Mungu na kuwaficha watu wake. Na tunaona utii wake ulimpelekea yeye kuokolewa pamoja na familia yake wakati wa Bwana ulipofika. Bwana Yesu asifiwe. Ukisoma na mimi katika Yoshua hiyo hiyo, twende mstari wa sura ya 6 na ule mstari wa 22. Sura ya 6 mstari wa 22 hadi 25. Tumefika. Neno la Mungu linasema, naye Yoshua akawaambia wanaume wawili walioipeleleza nchi, ingieni katika nyumba ya yule kahaba, mkamtoe huyo mwanamke mwenyewe na vitu vyote alivyo navyo, kama mlivyomwapia. Basi wale vijana wapelelezi wakaingia wakamtoa Rahabu na baba yake na mama yake na ndugu zake na vitu vyote walivyokuwa navyo, wakawatoa na jamaa zake wote pia, wakawaweka nje ya matuo ya Israeli. Kisha wakauteketeza mji kwa moto na vitu vyote vilivyokuwa ndani yake, bali fedha na dhahabu na vyombo vya shaba na vya chuma wakavitia katika hazina ya nyumba ya Bwana. Lakini Yoshua akamhifadhi Rahabu yule kahaba na watu wa nyumba ya baba yake na vitu vyote alivyokuwa navyo, naye akakaa kati ya Israeli hata leo, kwa sababu aliwaficha wale wajumbe waliotumwa na Yoshua ili kupeleleza mji wa Yeriko. Ukienda mbele zaidi ukasoma katika Waebrania 11 pale, tunaona neno la Mungu linaendelea kudhihirisha kwamba kwa imani Rahabu aliokolewa na hakuangamia na wale ambao hawakuamini, kwa sababu ya kuwahifadhi wale watu wawili kwa amani. Lakini ukienda zaidi katika neno la Mungu ukasoma katika kile kitabu cha Mathayo ile sura ya kwanza, tunaona ambavyo pia Rahabu aliingia katika historia ya kuwa katika ukoo wa Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Hii yote ni kutokana na ule utii wake uliotokana na kumwamini Mungu, naye akatenda sawa sawa na mapenzi ya Mungu. Kumbuka Rahabu alikuwa na changamoto ya historia ngumu, lakini haikumzuia yeye kumtii Mungu na kufanya yaliyo mapenzi ya Mungu. Hivyo leo unaweza ukawa na historia ngumu ambayo unasema mtu yoyote akiisikia nimekwisha, lakini kwa utii wako Mungu akakutendea mema, na historia yako hiyo haikuzuii kama ambavyo Rahabu haikumzuia. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo usiruhusu historia yako ikakufanya ukashindwa kumtii Mungu na kufanya mapenzi ya Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu hapa Mungu hakuangalia historia ya Rahabu. Mungu aliangalia utii wa Rahabu kutokana na imani yake na kumwangalia yeye ni nani. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Mwanamke mwingine tunaenda kumwangalia, wangapi huyo? Tumeandika wangapi? Amen. Andika Abigaili. Samueli wa kwanza sura ya 25 mstari wa 14 hadi ule wa 35. Neno la Mungu linasema, lakini kijana mmojawapo alimpasha habari Abigaili mkewe Nabali, akasema, tazama, Daudi alituma wajumbe kutoka nyikani waje ili kumsalimu bwana wetu, naye akawatukana. Walakini watu hawa walitutendea mema sana, wala hatukupata dhara, wala sisi hatukupotewa na kitu chochote wakati wote tulipofuatana nao, tulipokuwako mavueni. Watu hao walikuwa boma kwetu usiku na mchana, wakati wote tulipokuwa nao tukiwachunga kondoo. Basi sasa ujue na kufikiri utakayoyatenda, kwa sababu yamekusudiwa mabaya juu ya bwana wetu na juu ya nyumba yake yote, kwa kuwa yeye ni mtu asiyefaa kabisa, hata mtu hawezi kusema naye. Ndipo Abigaili akafanya haraka, akatoa mikate 200 na viriba viwili vya divai na kondoo watano waliofanyizwa tayari na vipimo 5 vya bisi na vishada 100 vya zabibu na mikate ya tini 200. Akavipakia vitu hivi juu ya punda, akawaambia vijana wake, haya, tangulieni mbele yangu, angalieni mimi nawafuata. Ila hawakumwambia mumewe Nabali. Mstari wa 20. Ikawa alipokuwa amepanda punda wake na kutelemka penye sitara ya mlima, tazama, Daudi na watu wake walikuwa wakishuka kumkabili, naye akawakuta. Basi Daudi alikuwa amesema, hakika ni bure nilivyokuwa nikilinda nyika yote, hakika ni bure nilivyokuwa nikilinda nyikani yote alionayo mtu huyu, asipotewe na kitu chochote katika mali yake yote, naye amenilipa mabaya badala ya mema. Mungu naye awafanyie hivyo adui za Daudi na kuzidi, nikimwachia katika wote walio wake hata mtoto mume mmoja kutakapopambazuka asubuhi. Ndipo hapo Abigaili alipomuona Daudi, alifanya haraka kushuka juu ya punda wake, akamwangukia Daudi kifulifuli, akainama mpaka chini, akamwangukia miguuni pake, akasema, juu yangu bwana wangu, Juu yangu mimi na uwe uovu, tafadhali mjakazi wako na unene masikioni mwako, nawe uyasikilize maneno ya mjakazi wako. Nakusihi bwana wangu, wewe usimwangalie huyu mtu asiyefaa, yaani Nabali, kwa maana kama lilivyo jina lake ndivyo alivyo yeye. Jina lake ndilo Nabali, na upumbavu anao. Lakini mimi mjakazi wako sikuwaona hao vijana wa bwana wangu uliowatuma. Basi sasa bwana wangu aishivyo Bwana, na iishivyo nafsi yako, kwa kuwa Bwana amekuzuia usimwage damu, tena usijilipize kisasi kwa mkono wako mwenyewe. Basi sasa adui zako na hao wamtakiao bwana wangu mabaya wawe kama Nabali. Na sasa zawadi hii mjakazi wako aliyomletea bwana wangu, na wapewe vijana wamfuatao bwana wangu. Na kuomba ulisamehe kosa lake mjakazi wako, kwa kuwa hakika Bwana atamfanyia bwana wangu nyumba iliyo imara, kwa sababu bwana wangu anavipiga vita vya Bwana, tena uovu hautaonekana ndani yako siku zako zote. Na hata ijapokuwa binadamu angeinuka akuwinde na kuitafuta nafsi yako, hiyo nafsi ya bwana wangu itafungwa katika furushi ya uhai pamoja na Bwana Mungu wako, na nafsi za adui zako ndizo utakazozitupa nje kama kutoka kati ya teo. Tena itakuwa hapo Bwana atakapokuwa amemtendea bwana wangu sawasawa na mema yote aliyoyanena juu yako, na kukutawaza juu ya Israeli. Hili halitakuwa wazo wala chukizo la moyo kwa bwana wangu, ama ya kuwa umemwaga damu bure, ama ya kuwa bwana wangu amejilipiza kisasi mwenyewe. Tena hapo Bwana atakapokuwa amemtendea bwana wangu mema, ndipo umkumbuke mjakazi wako. Naye Daudi akamwambia Abigaili, na ahimidiwe Bwana Mungu wa Israeli, ambaye amekuleta hivi leo kunilaki. Na ibarikiwe busara yako, na ubarikiwe wewe uliyenizuilia hivi leo nisimwage damu, wala kujilipiza kisasi kwa mkono wangu mwenyewe. Kwa kuwa ni kweli aishivyo Bwana Mungu wa Israeli, aliyenizuia nisikudhuru, kwamba huangefanya haraka kuja kunilaki, hakika huyu Nabali asingaliachwa hata mtoto mume mmoja kutakapopambazuka asubuhi. Basi Daudi akapokea mkononi mwake vitu alivyomletea, akamwambia, haya, kwea kwa amani kwenda nyumbani kwako. Tazama, nimesikia sauti yako, nami nimeukubali uso wako. Haleluya. Huyo ni nani? Huyo ni mwanamke Abigaili. Bwana Yesu asifiwe. Abigaili tunauona utii wake katika hekima. Bwana Yesu asifiwe. Tunaona Abigaili hakuelewa kwamba Daudi alituma watu wake pale. Hakuwa na picha ya kitu chochote kinachoendelea mpaka pale ambapo alikuja kupashwa habari na kijana na kumwambia yale yote yaliyojiri na kumweleza juu ya ile hasira ambayo tayari ilikuwa imeshawaka kwa Daudi na alikuwa amedhamiria kuja kuangamiza. Bwana Yesu asifiwe. Tunaona mara baada ya Abigaili kupata ile habari, kwa hekima yake alitii kile ambacho alikisikia kutoka kwa yule kijana. Na tunaona alichokwenda kukifanya. Tunaambiwa aliweka, akafanya haraka mikate, kulikuwa na zabibu, kulikuwa na kondoo watano waliofanywa tayari, kulikuwa na vipimo vya bisi, naye akajifungasha moja kwa moja mpaka pale ambapo alienda kukutana na Daudi na watu wake. Bwana Yesu asifiwe. Tunaona utii wa Abigaili katika hekima yake haukumfanya Aendelee kuchochea hasira ya Daudi. Alitumia hekima yake, alitumia maneno yake mazuri, alitumia na busara. Bwana Yesu asifiwe. Na matokeo ya utii ambao unaonekana katika ile hekima yake, Daudi aliweza kukubali na kuacha kufanya kile ambacho alikuwa amekikusudia ndani ya moyo wake. Bwana Yesu asifiwe. Hivyo hakikisha kunapokuwa na mgogoro, changamoto, utii wako ni lazima uonekane katika hekima ulionayo wewe kama mwanamke mwamini. Bwana Yesu asifiwe. Ni lazima tuone hekima yako, ni lazima tuone maneno yako, ni lazima tuone ni kwa namna gani unatumia ulimi wako, si katika kuchochea, bali katika kuhakikisha unaweka hali kuwa shwari kutokana na ule utii wako ndani ya hekima yako kwa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Yamkini Abigaili angefanya kinyume au na yeye akakaa kimya, hakutii hekima yake, mambo yangekuwa ni tofauti na namna ambavyo tungesoma na namna ambavyo tumesoma. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo ni lazima kila wakati tuhakikishe maamuzi yetu yanakuwa ni mema. Haleluya. Utii wetu uonekane katika hekima na maamuzi yetu na maneno yetu. Haleluya. Tunaenda kumwangalia Esther. Utafungua nami katika kitabu cha Esther sura ya 4 mstari wa 9 hadi ule wa 16. Neno la Mungu linasema, basi Hathaki akaja akamwambia Esther maneno ya Mordekai. Ndipo Esther akasema na Hathaki, akamtuma tena kwa Mordekai na kusema, watumwa wote wa mfalme wanajua sana, hata na watu wa majimbo ya mfalme, ya kwamba mtu yoyote akiwa mwanamume au mwanamke atakayemjia mfalme katika ua wa ndani, wala hakuitwa, kuna sheria moja kwake, ni kwamba auawe, isipokuwa yeye ambaye mfalme atamnyoshea fimbo ya dhahabu ili aishi. Wala mimi sikuitwa niingie kwa mfalme yapata siku 30. Basi wakamwambia Mordekai maneno hayo ya Esther. Naye Mordekai akawaagiza wampelekee Esther jibu la kusema, wewe usijidhanie ya kuwa wewe utaokoka nyumbani mwa mfalme zaidi ya Wayahudi wote. Kwa maana wewe ukinyamaza kabisa wakati huu, ndipo kutakapowatokea Wayahudi msaada na wokovu kwa njia nyingine, ila wewe utaangamia pamoja na mlango wote wa baba yako. Walakini ni nani ajuaye kama wewe hukuijia ufalme kwa ajili ya wakati huo? Basi Esther akawatuma ili wamjibu Mordekai, uende ukawakusanye Wayahudi wote waliopo hapa Shushani, mkafunge kwa ajili yangu, msile wala kunywa muda wa siku 3, usiku wala mchana. Nami na wajakazi wangu tutafunga vile vile. Kisha nitaingia kwa mfalme kinyume cha sheria, nami nikiangamia na niangamie. Bwana Yesu asifiwe. Na mstari wa 17 unasema, basi Mordekai akaenda zake akafanya yote kama vile Esther alivyomwagiza. Bwana Yesu asifiwe. Tunaona hapa ulikuwa ni wakati ambapo Wayahudi walitangaziwa kuuawa kutokana na ule waraka wa Hamani. Na mara baada ya kujulikana, tunaona sasa Mordekai anasema na Esther, kwa sababu Esther tayari alikuwa ameshapata nafasi ya kuwa malkia kwa mfalme. Bwana Yesu asifiwe. Tunaona wakati anapata hizi taarifa, Esther alikuwa anajaribu kujitetea na kutuma watu kwa Mordekai kwamba kwa mfalme hautakiwi kwenda kinyume na utaratibu, na inajulikana ukienda kinyume na utaratibu wewe ni kuuawa, lakini yule atakayeonyeshwa na mfalme aingie ndiye atakayeishi, na yeye hajaingia kwa mfalme, ana siku karibia 30.
Bwana Yesu asifiwe. Lakini tunaona akarudisha majibu. Mordekai akamwambia, ndugu, usijidanganye. Usidhani kwamba wewe ukikaa hapo ndipo waraka huu utakapopita basi na wewe hapo ndipo patakapokuwa pumziko lako. Hapana, na wewe usijisahau, ni Myahudi vile vile. Na hapo ulipowekwa ni kuna kusudi, haujawekwa kwa bahati mbaya. Tunaona mara baada ya Esther kusikia akaamini. Na alivyosikia ujumbe ule akachukua hatua. Bwana Yesu asifiwe. Akatii na kuwapa maelekezo. Nao wakafanya kama vile ambavyo Esther aliwapa maelekezo. Na tunaona katika ule utii wa Esther nini kilitokea. Alipoingia kwa mfalme kinyume na utaratibu, tunaona namna ambavyo mfalme alimpokea Esther. Bwana Yesu asifiwe. Wote tunaelewa. Yaani ni kama vile mfalme alichanganywa fulani hivi. Hakuangalia tena hata ule utaratibu, akamwambia Esther. Yaani kama vile Esther sijui alienda na kitu gani, yaani mpaka kikamchanganya mfalme na utaratibu wote akausahau. Esther na yeye alipofika pale akasema sasa nafasi ndo hii. Na yeye Esther akamwaga mashairi yake. Bwana Yesu asifiwe. Na tunaona namna ambavyo ilienda mpaka Wayahudi wakapona. Haleluya. Na hiyo yote ilitokana na utii wa Esther wa kuamua kubeba wajibu kwa ajili ya kizazi cha Wayahudi. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo iko nafasi ambayo umepewa kama mwanamke. Iko nafasi ambayo Mungu amekuweka hapo katikati. Nafasi hiyo usiichukulie kawaida. Jua nafasi hiyo imebeba wajibu ndani yake. Hivyo ni lazima uwe na utii katika nafasi uliopewa, kwa sababu kiko kitu ambacho kitaenda kutokea kama ambavyo kilitokea kwa Esther. Haleluya. Na Wayahudi wote wakafanyaje? Wakapona. Wakati mwingine nafasi uliopewa na jukumu ambalo liko linakuwa limezidi hata uwezo wa maisha yako. Kwa sababu Esther anasema kama na kuangamia acha nifanyaje? Lakini akafanyaje? Akaenda. Lakini hiyo yote ni kutokana na utii wa Esther, na haukuja hivi hivi. Bwana Yesu asifiwe. Alisikia, akaamini, akachukua hatua ya kutii, naye akafanya kwa ule wajibu ambao tayari ulishakuwa huko mabegani mwake katika nafasi ambayo alikuwa yupo. Bwana Yesu asifiwe. Hivyo nafasi ulionayo ina wajibu. Tii. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Na mwanamke mwingine ambaye tunaenda kumwangalia, wangapi? Wa sita, ambaye amechorwa katika Biblia au ameandikwa katika Biblia ni mjane wa Sarepta. Bwana Yesu asifiwe. Utafungua nami katika kitabu cha Wafalme wa Kwanza ile sura ya 17 mstari wa 8 hadi wa 16. Tumefika wote? Neno la Mungu linasema, neno la Bwana likamjia kusema, ondoka uende Sarepta, ulio mji wa Sidoni, ukae huko. Tazama, nimemwagiza mwanamke mjane wa huko akulishe. Basi akaondoka akaenda Sarepta. Hata alipofika langoni pa mji, kumbe mwanamke mjane alikuwako akiokota kuni. Akamwita akamwambia, niletee na kuomba maji kidogo chomboni nipate kunywa. Alipokuwa akienda akamwita akasema, niletee na kuomba kipande cha mkate mkononi mwako. Naye akasema, kama Bwana Mungu wako aishivyo, sina mkate, ila konzi ya unga katika pipa na mafuta kidogo katika chupa. Nami ninaokota kuni mbili ili niingie nijipikie nafsi yangu na mwanangu, tuule tukafe. Haleluya. Eliya akamwambia, usiogope, enenda ukafanye kama ulivyosema, lakini unifanyie kwanza mkate mdogo ukaniletee, kisha ujifanyie nafsi yako na mwanao.
Kwa kuwa Bwana Mungu wa Israeli asema hivi, lile pipa la unga halitapunguka, wala ile chupa ya mafuta haitaisha, hata siku ile Bwana atakapoleta mvua juu ya nchi. Basi akaenda akafanya kama alivyosema Eliya. Na yeye mwenyewe na Eliya na nyumba yake wakala siku nyingi. Lile pipa la unga halikupunguka, wala ile chupa ya mafuta haikuisha, sawasawa na neno la Bwana alilonena kwa kinywa cha Eliya. Bwana Yesu asifiwe. Hapa tunamsoma mwanamke wa Serepta. Mwanamke wa Serepta alikuwa katika hali ya upungufu, na tunaona wakati Eliya anaondoka anapewa maagizo ya kwenda mahali aliko, na Mungu anamwambia nenda huko, kuna mtu nimemwagiza atakulisha. Lakini anapofika anakutana na mwanamke huyu. Eliya anampa maelekezo, anaomba maji, anampa maelekezo, anamwambia amebakiwa na nini? Sina mkate ila konzi ya unga katika pipa na mafuta kidogo katika chupa. Ana kakonzi na mafuta nini kidogo tu katika chupa. Na yeye ndo alikuwa yuko katika mchakato wa kuokota zile kuni aende akapike ale na mwanae wafanyaje? Wafe. Bwana Yesu asifiwe. Lakini tunaona neno la Mungu linasema Eliya akamwambia nenda kafanye, lakini mimi kwanza, Eliya akiwa mtumishi wa Mungu, halafu wewe na mwanae. Bwana Yesu asifiwe. Na tunaona mwanamke akaenda akafanya kama vile ambavyo neno lilisema kutoka katika kinywa cha Eliya ambaye ni mtumishi wa Mungu. Na tunaona katika hayo yote neno la Mungu linatudhihirishia hapa kwamba hakikupungua kitu chochote. Bwana Yesu asifiwe. Akaenda akafanya kama alivyosema Eliya, na yeye mwenyewe na Eliya na nyumba yake wakala siku nyingi. Lile pipa la unga halikupunguka wala ile chupa ya mafuta haikuisha. Huyu mwanamke kumbuka, alikuwa katika hali ya upungufu, lakini katika hali ya upungufu aliamua kutii lile neno la Mungu kupitia katika kinywa cha mtumishi wa Mungu Eliya. Na tunaona matokeo yake ndo haya, unga wala mafuta havikupunguka, nao walikula. Bwana Yesu asifiwe. Unaweza ukawa na hali ya upungufu, lakini upungufu wako haukufanyi wewe ukashindwa kumtii Mungu. Upungufu wako haukufanyi wewe ukashindwa kusikia kile Mungu ambacho amekwambia. Bwana Yesu asifiwe. Kumbuka kwamba mwanadamu hataishi kwa mkate tu, bali kwa kila neno linalotoka katika kinywa cha Bwana. Na hichi ndicho kilichotokea kwa huyu mwanamke wa Serepta. Alilichukua neno kutoka kwenye kinywa cha mtumishi wa Mungu, akalisikia, akaliamini, akachukua hatua ya utii, naye akaenda akafanya sawasawa na kile ambacho aliambiwa, na matokeo yake tumeyaona. Bwana Yesu asifiwe. Utii katika upungufu. Bwana Yesu asifiwe. Mwanamke na siri ya utii. Usiangalie upungufu, chagua kutii. Haleluya. Tunapowaangalia hawa wote wanawake sita ambao Biblia imewachora wakiwa wanaonyesha utii wao kwa namna tofauti tofauti, tunaona ziko faida za utii katika maisha ya mwanamke. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo andika faida za utii katika maisha ya mwanamke. Utii unaweza kufungua kusudi la Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Utii unaweza ukafungua kusudi la nani? La Mungu. Ukisoma katika ile Luka 1:38 ambayo tumesoma kwa habari ya Mariamu, alimtii Mungu kupitia malaika, alilisikia neno, na tunaona kusudi la Mungu liliweza kutimilika na tukapata neema ya wokovu. Bwana Yesu asifiwe. Mfano mzuri ukirudi pia katika neno la Mungu katika kitabu cha Kumbukumbu la Torati, Neno la Mungu linatuambia kwamba nawe umpende Bwana Mungu wako kwa moyo wako wote, kwa roho yako yote, kwa akili zako zote na kwa nguvu zako zote. Nawe uwafundishe watoto wako kwa bidii. Bwana Yesu asifiwe. Endapo utachukua hatua, ukasikia, ukaamini na kuchukua hatua, nawe ukafanya kwa bidii kama Mungu anavyosema, hakuna namna ambavyo kusudi la Mungu litaacha kuonekana kwa watoto wako, kwa uzao wako, kwa kanisa, kwa namna yoyote ile, kwa sababu uliamua kutii. Kusudi la Mungu lazima lionekane. Kumbuka kwa mfano huo, unapoenda kumfundisha mtoto kwa bidii, yeye na yeye anapata nafasi ya kusikia, naye anaposikia anapata nafasi ya kuamini. Na kumbuka, na yeye mtoto anajifunza kwa kuona, lazima na yeye atakuwa tu mtendaji. Hakuna namna kusudi la Mungu litaacha kuonekana kama liko ndani ya mtoto. Bwana Yesu asifiwe. Hakuna namna kusudi la Mungu litaacha kuonekana kwa kanisa na dunia kwa ujumla kama kuna mtu mmoja ataamua kumtii Mungu. Haleluya. Lakini faida ya pili, tunaona kwamba utii unaweza kuwa baraka kwa familia. Tunaenda sawa? Utii unaweza kuwa baraka kwa familia. Bwana Yesu asifiwe. Kama ambavyo tumetoka kusoma kwa mwanamke Rahabu katika kitabu cha Yoshua, tunamwona alimtii Mungu aliyemsikia kwa matendo yake, kwa ukuu wake. Na ule utii mwisho wa siku ulikuwa ni ukombozi kwa familia. Bwana Yesu asifiwe. Tunaona familia yake ilikombolewa wakati wa Bwana ulipofika katika kuangamiza mji ule pamoja na Yeriko. Ndivyo ambavyo na wewe leo utakapoamua kutii, ni lazima milango ya baraka katika familia itafunguka. Mfano mzuri, neno la Mungu linatuambia, enyi wake watiini waume zenu kama ilivyo kumtii Kristo. Unapochukua hatua ya kumtii mume wako, kuna vitu ambavyo automatic katika atmosphere ya nyumba tunasemaje? Nisaidieni wazungu. Unapomtii mume katika mazingira yale yale ya nyumba yako na familia yako, mwenendo wa maisha na kila kitu kwa ujumla, unapokuwa na ule utii wa kulisikia neno la Mungu kwamba mtii mume wako kama vile ambavyo ilivyo kumtii Kristo, kuna vitu ambavyo vinakuwa vinaondoka. Kuna amani inatawala, kuna furaha inaingia, kuna utulivu wa moyo kwa mume unaingia, kuna utulivu wa mawazo unaingia. Iko namna mnaongea lugha moja, iko namna mkipanga jambo linapangika na matokeo mnayaona. Mkisema A ni A, mkisema B ni B, ukisema kushoto ni kushoto. Tukisema leo ni Jumapili wote kanisani kwenda kumwabudu Mungu, wote ni kwenda kumwabudu Mungu. Hakuna namna baraka zitaacha kuingia katika familia, kwa sababu kumbuka, mwanaume ndio kichwa cha familia. Unapomtii maana yake na yeye unampa mazingira ya kuwa na utulivu na kuendelea hata yeye kupata nafasi ya kuendelea kumwabudu na kumtumikia huyu Mungu anayeishi. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu kumbuka, na yeye iko nafasi ambayo ameketi, lazima na yeye aweze kutumika kikamilifu ili na yeye kuweza kufanyika lango katika familia. Ukisoma katika ile Zaburi ya 128 utaona pale namna ambavyo mwanaume anaweza akawa baraka kwa watoto wake na watoto wake nao wakawa ni matunda, na mke naye akawa ni bora. Bwana Yesu asifiwe. Lakini haya yote tunayapata katika mzizi wa utii. Hapo ndipo ambapo tunaona baraka zinafunguliwa katika familia. Kwa hiyo wewe utayasongeza ya familia yako, lakini kama vile ambavyo Rahabu na yeye aliyafanya kwake kwa upande wake, akayafanya kwa familia yake. Haleluya. Namba 3, andika, utii hujenga tabia ya kumwamini Mungu. Utii hujenga tabia ya kumwamini Mungu. Bwana Yesu asifiwe.
Unapokuwa mtii, maana yake tayari ndani ya moyo wako uko msukumo wa kufanya sawasawa na mapenzi ya Mungu na kujisalimisha kwa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo kama msukumo wako tayari uko kwa Mungu, hakuna namna utaacha kumwamini Mungu katika kila hatua. Kwa sababu iko namna utarudi na kuangalia, nilipotii iko namna Mungu alifanya, nilipotii iko namna Mungu alitenda. Bwana Yesu asifiwe. Ukimwangalia mjane wa Sarepta, je, kuna namna ambayo iko siku ataacha kumwamini Mungu? Hapana. Lazima ataendelea kumwamini Mungu, kwa sababu akiangalia hata katika ile hali yake ya upungufu, bado Mungu aliweza kuonekana kwake. Hakuna namna ataacha kumwamini Mungu kutokana na ile hali ya utii. Kwa hiyo ataendelea kuwa mtii kwa Mungu hata kama itakuja dhoruba nyingine kubwa zaidi ya ile. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo tusiache kumtii Mungu. Tusiache kumwamini Mungu. Haleluya. Wewe mwanamke wa leo, mwamini Mungu. Ongeza utii katika nafasi, mwamini Mungu. Namba 4, andika, utii huweka ushuhuda katika maisha. Tukiangalia maisha ya Rahabu kahaba, tunashuhudiwa kwamba ni mwanamke ambaye alikuwa na historia ngumu ya kimaisha, lakini kutokana na tendo lake la utii kwa yule Mungu aliyemsikia na kufanya yale yote aliyoyafanya, tunashuhudiwa juu ya imani yake kwa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Tunashuhudiwa kwa namna ambavyo Mungu aliweza kutenda kutokana na imani yake. Rahabu leo ameweza kuzalisha ushuhuda kwa sababu hakuna mtu ambaye hapiti katika nyakati ngumu. Hakuna mtu ambaye hana historia ngumu. Wengine ni ngumu kama nazi. Bwana Yesu asifiwe. Lakini katika kumtii Mungu na kumwamini Mungu, lazima utaleta ushuhuda. Bwana Yesu asifiwe. Mfano mzuri, baba aliwahi kutoa ushuhuda akasema kuna mtoto wake wa kiroho alipata kazi, na alipopata kazi alipangiwa huko vijijini, na alikuwa hana kazi, na akaenda. Na mara baada ya kufika, baba akamwambia hapana, fungasha kila kitu na ufanyaje na urudi. Alitii hakutii? Ushuhuda wake ukoje? Alikuja kupata kazi na iliyokuwa bora na nzuri zaidi ya ile. Bwana Yesu asifiwe. Na hata sasa anaendelea kufurahia matunda ya utii wake. Kwa hiyo usiache kuwa mtii kama mwanamke, kwa sababu utii wako unaenda kutengeneza ushuhuda katika maisha yako, katika maisha ya kizazi chako, katika maisha ya familia yako, hata kwa mtu mwingine awaye yoyote ambaye atakuona au atauona utii wako kwa Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Faida za utii kwa mwanamke ziko nyingi, lakini ya mwisho ambayo tunaenda kuiangalia leo, utii humsaidia mwanamke kuwa chombo cha Mungu. Amen. Utii humsaidia mwanamke kuwa chombo cha Mungu. Tukimwangalia Esther, alitumika na Mungu kuwaokoa Wayahudi. Bwana Yesu asifiwe. Tukimwangalia mwanamke wa Sarepta, alitumika kama chombo kwa ajili ya kumlisha mtumishi wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Hiyo ni mifano dhahiri ambayo tumeisoma na kuiona siku hii ya leo. Kwa hiyo hakuna namna kama mwanamke utakuwa mtii na Mungu asikutumie. Sisi wenyewe ni mashuhuda ndani ya kanisa, kuna wanawake. Bwana Yesu asifiwe. Mwanamke huyo huyo kwanza ni mtoto katika familia aliyotoka, ana wajibu. Mwingine ni binti au mwingine ni mama, ana wajibu kama mke wa familia. Mwingine bado ni binti, Ukiachana na wajibu wa kama mke ndani ya familia, yamkini ameajiriwa, ana wajibu wa kikazi. Lakini pia ana wajibu wa huduma kutokana na nafasi ambayo Mungu amempa kupitia mtumishi wake. Bwana Yesu asifiwe. Na tunaona hakuna namna mwanamke wa aina hii ndani ya kanisa aliyekubali kutii Mungu akaacha kumtumia. Tunaona kila siku wanaendelea kutumika, kila siku tunaendelea kuwaona katika nafasi ambazo Mungu amewapa, na kila siku tunaona wakipelekwa utukufu hadi utukufu. Bwana Yesu asifiwe. Utii unamsaidia mwanamke kuendelea kutumika. Mwanamke na siri ya utii. Haleluya. Tunapoangalia wanawake hawa wote, hawa wanawake wote walikuwa na mazingira tofauti tofauti. Ukimwangalia Esther alikuwa katika hatari ya maisha. Ukimwangalia Rahabu alikuwa ni mwanamke mwenye historia ngumu kweli kweli. Bwana Yesu asifiwe. Ukimwangalia Mariamu, yeye alikuwa katika hali ya kutokujua mbele kunaenda kutokea nini, lakini hatua ya kwanza alikuwa nayo. Bwana Yesu asifiwe. Ukimwangalia mwanamke wa Sarepta alikuwa katika hali ya upungufu katika maisha yake. Bwana Yesu asifiwe. Lakini tunaona wanawake hawa wote kwa mazingira tofauti tofauti waliokuwa nayo waliweza kukutanishwa na kitu hiki ambao ulikuwa ni utii, walipoamua kuisikia sauti ya Mungu na kufanya. Bwana Yesu asifiwe. Na hii ndio changamoto kubwa ya leo. Usisubiri mazingira yakawa sawasawa. Usisubiri hali ikawa shwari. Usisubiri ukawa na utoshelevu mwingi. Bwana Yesu asifiwe. Usisubiri mpaka watu wakuelewe ndipo uamue kutii. Utii sauti ya Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Wakati mwingine utii wa kweli unakuhitaji wewe kuamini, unakuhitaji kuvumilia, unakuhitaji kuendelea kuwa na amani, unakuhitaji kuendelea kulipa gharama. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Ni lazima. Amen. Tuko pamoja wapendwa? Wanawake, tuko pamoja? Lakini jambo muhimu la kuangalia na kuzingatia, utii sio biashara ya kwamba utafanya utii usubiri Mungu akubariki. Utii haufanyi kwenda kumfanya Mungu kumsababisha au kumlazimisha Mungu akubariki. Mwanamke wa leo unatakiwa utii kwa sababu Mungu ni Mungu. Mwanamke wa leo unatakiwa utii kwa sababu yeye ndiye Alfa na Omega. Mwanamke wa leo unatakiwa utii kwa sababu yeye Mungu ndiye chanzo cha uhai wako. Mwanamke wa leo unatakiwa utii kwa sababu yeye alikujua katika tumbo la mama yako, akakutakasa kabla ya kutoka, akakuita kwa jina lake, akasema wewe ni mtu wangu mara baada ya kumpokea. Mwanamke wa leo unatakiwa utii kwa sababu ahadi za Mungu ni kweli na amina. Haleluya. Na ndio maana neno la Mungu linasema katika ile Samueli wa kwanza sura ya 15 na ule mstari wa 22, kutii ni bora kuliko dhabihu. Haleluya washindi. Unaweza ukawa na maarifa mengi, unaweza ukawa ni msomaji mzuri wa neno, unaweza ukawa ni mwombaji mzuri, unaweza ukawa na mistari mizuri ya Biblia kichwani na hekima yako nyingi. Bwana Yesu asifiwe. Lakini Mungu huwa anaangalia yule ambaye ameamua kuisikia sauti na kuchukua hatua. Haleluya. Mungu anaamua kufanyaje? Mungu anaamua kumchagua yule ambaye ameamua kusikia na kuchukua hatua. Haleluya. Wanawake, mwanamke na siri Ya utii. Amen. Mwanamke na nini? Mwanamke na siri ya utii. Jiulize, ni nini Mungu ambacho amekwambia mpaka leo haujakifanya? Unasubiri mlango mwingine ufunguke, wakati Mungu tayari uko mlango alishafungua, anasubiri wewe utii. Mimi usinijibu. Amen. Usifanyaje? Usinijibu. Lakini fanyaje? Jiulize. Haleluya. Ni lazima kuelewa kwamba Shakira unacheka. Haleluya. Ni lazima kuelewa kwamba mwanamke mmoja anapotii, Mungu huwa jawabu kwake, kwa familia, katika kanisa, katika uzao ulioko na hata ule ambao bado haujakuwepo. Bwana Yesu asifiwe. Hivyo leo amua kutii. Mwanamke na siri ya utii. Sema tena, mwanamke na siri ya utii. Mwanamke na siri ya utii. Wanawake tumeelewa? Wamama tumeelewa? Kama umeelewa punga hivi. Kama umeelewa mshangilie Bwana. Amen. Basi na Mungu wa mbinguni awabariki sana. Amen.